Lakini kama utaitambua nguvu ya Mungu inayoweza kutenda kuliko unavyowaza, utaona neema ya Bwana inateremka juu ya maisha yako. Kitu kipya kinatokea, kitu kipya kinatokea. Acha kuwa unafuta maombi, acha kuwa unaharibu kile ambacho umekisikia. Acha, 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 acha. Yesu akalia, akalia Yesu, Yesu akalia machozi. Hajawahi kuacha kulia Yesu, hajawahi kuacha kulia Yesu. Kuna watu wanamliza Yesu, hajawahi kuacha kulia. Kuna watu wanamliza Yesu, anakupa ufunguo, anakuambia fungua, nimekupa neno langu liamini, lakini hauko tayari kuliamini. Mtumishi wa Mungu, nimeona akilia leo akizungumza habari ya Lazaro wako ni nani. Wakati unasimama kwenye uwepo huu, anza kuona hicho ulichokuwa unakitazama, anza kukiona kwa upya, anza kukiona kinauishwa, anza kuona kwa upya, anza kuona kwa upya. Kama una mtoto, funga, funga, funga mtoto wako, funge tu mgongoni, anza kuona kwa upya, anza kuona kwa upya. Kuna watu wawili hapa, inawezekana hata hii tunairudia mara mbili, mtumishi amesema na mimi nimesema. Inawezekana ni wewe. Wewe una tatizo ya kushika vitu alafu havishikiki. Unaamini kwa muda mchache, lakini kwa muda mchache ni kama unavamiwa roho ya kukata tamaa. Unaamini kwa dakika chache, lakini dakika chache ni kama kuna kitu kinakuvamia, kinakuondoa kwenye ile imani uliyokuwa nayo. Unaweza ukaamini kwa kuwa ulikuwa kanisani, lakini baada ya muda mchache tu ukishatoka kanisani, kama umevamiwa tu, unaanza kuona vitu ghafla na akili yako inahama. Nataka nikwambie, kwenye madhabahu ya Baba Miale ya Moto hakuna mtu aliyejitia nia akakubali kulisikia neno la madhabahu, maisha yake yakabaki jinsi yalivyo. Tumeona watu historia zao zinabadilika. Tumeona waliokuwa tasa wanabeba mimba. Tumeona waliokuwa wana kazi wanapata kazi mpaka wanajenga nyumba. Tumeona watu waliokuwa wamechoka wamekata tamaa. Nimeona watu wakiletwa hapa kwenye magodoro. Nimeona watu wakiletwa hapa kwenye mikeka. Nimeona watu wakiletwa hapa wamechoka wamekata tamaa. Nimeona watu hapa wanakuja ndani ya mioyo yao wametangaziwa kufa, wamekwenda kwa washauri na saa, wakawaambia una HIV, wakaeleza una HIV. HIV yako ni namna tu ilivyokutafuna, lakini wakakueleza kuugua ni hivyo umeshaugua, lakini tunakushauri utaishi tu, utaishi tu, utaishi tu kwa matumaini. Tunakupa hizi LFV, tunaomba ukazimeze, halafu hizi LFV zitakusaidia kusogeza siku. Kuna watu wamepewa LFV wakaambia zitakusogeza siku, wakakaa wakawashauri, wakaambia usiwe na mawazo mengi, kunywa maji mengi, kula matunda, utaendelea kusurvive. Nimeona watu wanakuja hapa wamekutana na hao watu wamewashauri, lakini pamoja na ushauri wao bado mioyo yao imeinama, kile zinaendelea kupungua, kile zinaendelea kupungua, kile zinaendelea kupungua, mioyo yao imeinama, kile zinaendelea kupungua. Walipokuja kwenye madhabahu ya Baba Miale ya Moto, tukawaambia hao wanaitwa washauri nasaha, lakini tunaye mshauri wa ajabu. Uwezo wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Yeye akishauri ameshauri, yeye akishauri abakize kitu. Ushauri wake umebeba mguso. Kuna mtu unachanganyikiwa, ni kama unachanganyikiwa na kuona katika ulimwengu wa roho, unaamini kitambo kidogo, na kitambo kidogo kuna vitu vinakuvamia, kwa sababu hiyo umekuwa ni mtu ambaye una matunda, unakwenda kwa muda mchache. Na hivi naongea na wewe ni kama ulikuwa umeshavamiwa na roho ya kurudi nyuma, kukata tamaa. Unasema hata kwa Mungu sioni kama kuna kitu chochote. Hii ndio hali ambayo inakusumbua. Kabla tujaomba, watu wawili natamani niwasaidie ninyi. Natamani niwasaidie. Kuna wingu litakufunika. Hiyo hali uliyokuwa unaiona hautaiona tena. Kuna vitu vitaanza Ingia kwenye maombi, nataka uingie kwenye maombi ukiwa na matunda. Inua mikono yenu juu. Inua mikono yenu juu. Kuamini kitambo kidogo, baadaye ukaacha kuamini, ni namna ya shetani anavyotafuta kuharibu. Naamini kidogo. Kwa nini naamini kidogo? Kuamini kidogo ni namna ya shetani anavyotengeneza mazingira akuondoe ili usipokee kilicho cha kwako. Yesu analia, hakuwa anaililia maiti, wala hakuwa anawalilia Wayahudi na wale Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa pale. Alilia machozi kwa sababu Martha alitumia muda mwingi kuongea na Yesu. Wakati anamweleza mimi ndimi Bwana wa ufufuo, anasema najua atafufuliwa siku za mwisho. Yesu anasema kila aishie na kuniamini ajapokufa atakuwa anaishi. Kuna vitu vinaweza kutokea pindi tu unaporuhusu nguvu ya imani katika maisha yako, unaporuhusu viwango vya kuishikilia imani pasipo kutetereka. Kuna vitu vinatokea ghafla. Hata kama ulikuwa una HIV, HIV ni ugonjwa unaosikia, ni roho. Unaweza kuwa salama kwa dakika chache. Chochote kile unachokiona katika maisha kinakutesa, kinakuwa kikubwa kwa sababu umekiwekea kiti. Lazima akili zako ziwe na matunda. Baba, leo nawainua watu hawa tena katika jina la Yesu Kristo. Nawainua watu hawa leo, nawainua watu hawa leo, nawainua watu hawa leo. Natangaza viwango vya kuinuka tena, natangaza viwango vya kuinuka tena. Sikiliza binti, Mungu anafanya kitu kipya ndani yako. Namna ulivyokuwa ukifikiri na namna ulivyokuwa unawaza na namna ulivyokuwa unatembea, Bwana ananiambia anabadilisha hatima ya maisha yako, anabadilisha hatima ya maisha yako. Jambo jipya linatokea, nami nauliza ile neema yako juu yake Mfalme, nauliza ile neema yako juu yako Jehova, ile neema, ile neema yako, ile neema yako, ile neema, neema yako iwe juu ya wanao, wakaone kupenya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ninaomba rudi kwenye kiti chako cha utukufu. Sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Usininong'oneza mimi nakupeleka viwango vya juu. Hutu tu vitu ambapo umetuona tunapokutesa, fumba macho yako, tulia. Tu vitu uto unatotuona uto tunakusumbua sumbua, hutu tu vitu uto, hutu tu vitu tunatusumbua maisha yako. Tumeamua kukaa kwenye madhabahu siku 19 tukuvushe ng'ambo ya pili. Kitu gani kinachokusumbua wakati uko kwenye mikono ya Yesu? Kitu gani kina ukubwa kiasi gani? Kina ukubwa kiasi gani zaidi ya Lazaro kufufuka kutoka kwa wafu? Kina ukubwa kiasi gani? Wewe ndiye umekipa hiyo nafasi ya ukubwa, lakini hakina ukubwa. Nataka leo ufunguke. Nikiwa katika madhabahu nikamwona Bwana, nikasikia Bwana ananiambia, na kwenda kuweka ushuhuda katika vinywa vya watoto wako, na kwenda kuweka ushuhuda katika vinywa vya watoto wako. Sijajua atakuwa ni nani wa kwanza, lakini hiki ndicho Mungu anachoniambia ya kwamba na kwenda kuweka ushuhuda katika vinywa vya watoto wangu. Inawezekana wewe ukawa wa kwanza kubeba ushuhuda ya kwamba ndiyo miaka 5, ndiyo miaka 6, ndiyo miaka 7, ndiyo miaka Kitikiswa, lakini nimemwona Bwana akitenda mapya. Kinywa chako kitajazwa, kinywa chako kitajazwa. Shetani anataka atake, lakini majira yako ya ushuhuda yamefika, majira yako ya ushuhuda yamefika. Hatozuia tena, hatozuia tena, hatozuia tena. Naomba upokee neno hili la kinabii leo, liwe la kwako katika jina la Yesu Kristo. Hawezi kuzuia tena adui namna alivyozuia. Inawezekana ni mwaka jana ama ni miezi ile 6 iliyopita, inawezekana ni mwaka juzi ama ni miezi 6 iliyopita, inawezekana ni mwaka 3 iliyopita ama ni miezi 6 iliyopita. Inawezekana kuna vitu vilikwama na wewe ukahakiki ya kwamba vimekwama, lakini kwenye uwepo wa siku 19 nikasikia sauti inaniambia, Kanyambo, waambie watoto wangu napenda kujaza vinywa vyao ushuhuda, vinywa vyao ushuhuda, vinywa vyao ushuhuda. Come on. Vinywa vyao ushuhuda. Hili ni neno la kinabii, sio maneno kama yale maneno tunaongeaga. Hili ni neno naliongea kwenye uwepo wa Bwana na linasindikizwa na ule uweza wa Bwana usioweza kuzuiliwa na kitu chochote. Hili neno linakuja kwako ya kwamba anakutengenezea kicheko, anakutengenezea kicheko mfalme, anatengeneza ushuhuda. Unajua majira kama haya ya uwepo, hata kama aliyefanya uchawi alikufa, na watu wana taarifa kwamba alifanya uchawi akafa, na alikufa kabla hajafungua mafundo aliyoyafunga. Sasa uwepo wa Mungu ukiteremka, huwa huwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Hata kama walikuwa wameroga ya kwamba Lazaro akae kaburini asiinuke tena, wanafurahi, wanakula na kunywa. Inawezekana waliohusika walikuwa kwenye ule msiba, lakini Master akafika, anawaambia hayatakuwa kama mlivyozoea, hayatakuwa kama mlivyozoea. Today kuna kitu kinakwenda kutokea. Hawakuelewa, hata Martha na Mariamu hawakuelewa, na wewe hauwezi kuelewa kwa sababu ya majira uliyoyapitia, hauwezi kuelewa, lakini Bwana atakushangaza pale atakapotenda lile jambo ambalo hukufikiri lingeweza kutokea. Atakushangaza Bwana. Oh Yesu mfalme, oh Yesu mfalme, oh Bwana wa majeshi utendaye, asante Jehova kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya uzuri wako. Umetutendea Bwana, umetutendea mfalme. Hili ni neno la ajabu, hili ni neno la ajabu. Sikiliza nikwambie, hawakujua, walisema anakwenda makaburini ili aweze kulia. Yesu hakuwa na vision ya kulia, hakuwa na mpango wa kwenda kulia. Alikuwa ameenda kumwonyesha Baba aliyemtuma ya kwamba yaliyoshindikana kwa maisha ya kawaida, kwa maisha ya dunia, yale ambayo kanuni inasema, wanasayansi wanasema ya kwamba mtu roho ikitengana na mwili anabadilishiwa jina na kuwa maiti. Alikuja kuwadhoofisha wafalme ili yeye aweze kumuinua mfalme wa wafalme. Huyo Jehova hajawahi kubadilika, alikuja kufadhaisha. Ndio maana maandiko yanasema alikuja ili wanaoona wapate kuwa vipofu na wasioona wapate kuona. Wale waliokuwa wafikiri, historia ndivyo inavyosema ya kwamba roho ikitengana na mwili, wanasayansi ndivyo walivyobaini kwa utafiti wao ya kwamba roho ikitengana na mwili, historia imeisha. Kwa hiyo wasomi walikuwepo kwenye ule msiba, walikuwepo. Ndio maandiko yakasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi.
Kwa Wayunani ni upuuzi. Wayunani wanachukua nafasi ya wasomi. Walikuwepo watu wa masters, walikuwepo watu wa PhD, walikuwepo madokta, walikuwepo pale. Wanauliza eti huyo kijana amekuja kufanyaje? Anasema amekuja msibani hapa, alipenda sana Lazaro, anakwenda makaburini kwa sababu hakubahatika saa ya mazishi kufika. Sasa ndiye amefika sasa hivi, amekwenda aweke udongo, kama vile unavyoendaga kuweka udongo kwenye msiba wa ndugu yako aliyekufa. Ukuwahi kufika, wanakupeleka, hebu twende na wewe ukaweke udongo. Walifikiri na Yesu anakwenda kuweka udongo, walifikiri na Yesu anakwenda kuhudhuria msiba, lakini haikuwa hivyo, wana wa Mungu. Naongea vitu hivi, moyo wangu umefika mbali. Tunao watu mnafika mahala mnakata tamaa, mnawaza kurudi nyuma, kumwacha Bwana kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya stress mnazozipitia. Nawaza kuacha, kwa hili naacha, kwa hili hawataniona tena. Mpaka unaapa unasema, nahudhuria ibada ya mwisho, hii ni yangu ya mwisho. Sioni, sioni, sioni chochote. Lakini Yesu anafika anasema, napata shida, kwa nini mna wazo baya? Napata shida, kwa nini Mafarisayo na mawazo mabaya? Napata shida, kwa nini Martha na Mariamu mawazo yenu ni mabaya? Napata shida sana. Akalia machozi. Inawezekana ujumbe huu Yesu analia machozi kwa ajili yako. Umeshachangwa chale, umeshaenda mahali umechoka, umekata tamaa, unasema basi. Lakini Bwana amekuleta leo, hana kitu chako, anabadilisha matanga kwa macheza, anabadilisha historia mbaya kuwa historia njema. Wow. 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 Hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu sana. Na kwenye hii sitaki kukuchochea leo ya kukwambia sema Yesu, sema nini, sema nini, nakataa roho, nakataa hivi. Sitaki kusherehesha. Nimekwenda viwango vya kusema. Mtumishi ameuliza swali, Lazaro wako ni nani? Yuko kaburini leo. Na mimi nimetembelea hapo hapo. Changamoto yako ni ipi? Inawezekana umekopa, umeshindwa kulipa. Unajua, ninakupa kileo jioni ya kwamba yu hai leo mwanaume. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Aliyetutesa ni Ibilisi, lakini yuko hapa Yesu Nazareti. Ametega sikio, anataka asikie maneno unayomwambia. Hata kama ulikuwa umefika mahali umechoka, mwambie kiwango ulichokuwa umechoka na kiwango ambacho umeamua kurudi kwenye mikono yake. Haya ndiyo maombi tunayatafuta watakatifu, sio kupiga kelele. Saa zingine tunaona kama umetweka unaomba, kumbe unanung'unika. Unamwambia Yesu, leo nimekuja ibada ya mwisho. Hapana, tunataka tumwambie utukufu wako tunauona leo jioni. Kupitia neno lako hatuna mashaka tena, tunaamini kuvuka kwa namna yoyote. Nataka waombaji leo muombe. Nataka waombaji leo muombe. Kunjua walaka wako. Inawezekana ule walaka vitu vyote ulivyokuwa umeviandika.